Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Nam msikilizaji, imetimia saa 11 hapa Ulaya ya Kati, lakini saa 12 huko Afrika Mashariki. Karibu DW.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Kundi la wapiganaji lililotishia kutoshiriki mapigano kwa ajili ya Urusi huko Ukraine, Wagner, limesema Urusi imeahidi silaha za kutosha. Umoja wa Nchi za Kiarabu umerejesha serikali ya Syria katika umoja huo baada ya zaidi ya mwongo mmoja kutengwa. Na idadi ya waliokufa kutokana na mafuriko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia watu takriban 400. Habari kamili. Moscow. Kundi la wapiganaji mamluki la Urusi Wagner limesema Urusi imetoa ahadi ya kuwapa silaha za kutosha kusalia kuendelea na mapambano katika mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine baada ya kutishia kujitoa katika video iliyokuwa na maneno makali. Mkuu wa kundi hilo Yevgeny Prigozhin amesema kwa mujibu wa majadiliano yaliyofanyika usiku uliopita, wameahidiwa kupewa risasi na silaha zote walizohitaji ili kuendelea na operesheni yao huko Bakhmut. Mabishano kati ya Prigozhin na jeshi la Urusi yaliibuka wakati wa operesheni za kivita huko katika mji wa mashariki wa Ukraine ambapo Wagner imeongoza mapambano. Haya yanatokea wakati Urusi ikiripoti kuongezeka kwa mashambulizi na hujuma za ndege zisizo na rubani huku kukiwa na uvumi na mashambulizi zaidi yanayotarajiwa kutokea upande wa Ukraine. Cairo. Umoja wa Nchi za Kiarabu umeukaribisha serikali ya Syria katika umoja huo na kuhitimisha kusimamishwa kwa zaidi ya mwongo mmoja na kuhakikisha Rais Bashar al-Assad anarejea katika kundi lao baada ya miaka kadha ya kutengwa. Uamuzi wa umoja huo wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa kundi hilo umesema wajumbe wa serikali kutoka katika Jamhuri ya Kiarabu ya Syria wataanza tena kushiriki kwao katika mikutano ya Umoja wa Mataifa hayo ya Kiarabu kuanzia jana Jumapili. Itakumbukwa Novemba 2011 chombo hicho kilisimamisha serikali ya Damascus kutokana na ukandamizaji wake dhidi ya maandamano ya amani ambayo yalianzia mapema mwaka huo na ambayo yalizidi kuwa mgogoro na mzozo ambao umeua zaidi ya watu 500,000, mamilioni ya watu kuyahama makazi yao na kuharibu miundombinu na viwanda vya nchi hiyo. Istanbul. Wiki moja kabla ya uchaguzi wa bunge la Uturuki na ule wa urais, Rais Recep Tayyip Erdogan amemuita kiongozi wa upinzani Kemal Kılıçdaroğlu kuwa ni mlevi. Akizungumza mbele ya maelfu ya watu katika mkutano huo wa Istanbul kabla ya uchaguzi wa Mei 14, Erdogan amesema Kılıçdaroğlu anaweza kuelewa pombe atakavyo, lakini watu wa Uturuki hawawezi kuitelekeza nchi yao kwa kumpa mlevi. Rais huyo wa Uturuki pia kwa mara nyingine tena alimshutumu mpinzani wake kwa kufanya kazi na wale aliowaita magaidi. Erdogan alishiriki mkutano wa Jumapili uliojumuisha zaidi ya watu milioni 1.7, lakini katika jiji hilo hilo siku moja kabla, Kılıçdaroğlu alihutubia mkutano mkubwa ambao idadi yake ya watu ilishindwa kufahamika mara moja. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Bukavu. Idadi waliokufa kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongezeka na kufikia watu karibu 400. Afisa mwandamizi wa eneo la Kalehe lililoathirika zaidi, Thomas Bakenga, amesema takriban miili 394 imepatikana baada ya mafuriko hayo ya juma lililopita. Mvua kubwa ilionyesha katika eneo la Kalehe, jimbo la Kivu ya Kusini, Alhamis iliyopita imesababisha mito kufurika na kusababisha maporomoko ya ardhi yaliyokumba vijiji vya Bushushu na Nyamukubi. Baghdad.
Afisa mmoja wa polisi huko Iraq amekutwa na hatia na kuhukumiwa kifo kwa mauaji ya mchambuzi mashuhuri wa masuala ya usalama na mkosoaji wa mara kwa mara wa wanamgambo wenye nguvu katika eneo hilo. Hukumu hiyo ya jana Jumapili imetolewa wakati katika kipindi cha karibu miaka 3 baada ya mchambuzi huyo kupigwa risasi nje ya nyumba yake Baghdad kufuatia vitisho vya wanamgambo. Familia ya marehemu Hashim al-Hashimi imeonyesha kufurahishwa na uamuzi huo, lakini pia imeonyesha wasiwasi kwamba huenda ikabatilishwa na kukatiwa rufaa. Al-Hashimi alikuwa na umri wa miaka 47, aliuawa kwa kupigwa risasi Julai 2020 mbele ya nyumba yake huko Baghdad na washambuliaji wawili waliokuwa kwenye pikipiki baada ya kupewa vitisho kutoka kwa wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Bratislava. Rais wa Slovakia Zuzana Čaputová ametangaza uundwaji wa serikali ya wataalam na watumishi wa umma ikiongozwa na mtaalamu wa masuala ya fedha Ludovit Odo. Kwa wakati huu waziri mkuu mteule Odo ni gavana wa benki ya taifa hilo, lakini waziri mkuu wa mpito Edward Heger ataendelea na majukumu yake hadi ikiridhiwa na bunge baada ya Mei 15. Heger alijiuzulu kama mkuu wa serikali Jumapili kutokana na kutofautiana na rais. Serikali mpya ya mpito itajumuisha wataalamu ambao hawana nia ya kuwania nafasi ya ubunge katika uchaguzi ujao wa Septemba 30. Jerusalem. Mamlaka ya Israel imeelezwa kuibomoa shule moja ya Wapalestina katika eneo linalokaliwa kimabavu katika ukingo wa Magharibi, hatua ambayo imelaniwa vikali na Umoja wa Ulaya. Katika taarifa yake, tawi la jeshi la Israel COGAT lilisema kwamba jengo lililoko karibu kilomita 2 kutoka mji wa Bethlehem limejengwa kinyume cha sheria na lilionekana kuwa hatari kwa usalama wa mtu yoyote anayesoma au kutembelea, na hivyo mahakama ya Israel imeamuru kubomolewa. Wanafunzi na mashuhuda walisema jengo hilo limegeuka kifusi na hakuna ishara yoyote kama jengo hilo la awali eneo hilo la awali lilikuwa shule. Kwa mara kadha Israel imekuwa ikitoa sababu ya kutokuwepo kwa vibali vya ujenzi katika miradi ya ujenzi ya Palestina, jambo ambalo Wapalestina na makundi ya kutetea haki za binadamu wanasema kupatikana kwake pia ni jambo lisilowezekana. Na kabla kumaliza taarifa ya habari, tena muktasari wake. Kundi la wapiganaji limetishia kujitoshiriki kwa ajili ya Urusi huko Ukraine la
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.